Na shemeji
Bado.
Huna mahusiano eh?
Bado sina. Wananivuruga.
Eh, wewe mwenyewe huwezi kuwavuruga.
Sina. Sina. Mimi mtulivu.
Okay.
Mimi mtulivu.
Mahusiano yako ya mwisho yalikuwa ni lini?
Mahusiano ya mwisho ilikuwa mwaka jana, yakavunjika mwezi wa 7.
mwaka huo
Nilikuwa na mahusiano na mdada, alikuwa na nani, alikuwa na amezalishwa mtoto mmoja.
Alikuanzia moja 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 bila ilianza.
amezaa mtoto mmoja.
Ilianza 1-0, mimi kipindi cha kwanza ola, tupo kwenye kipindi cha pili sasa ndo.
Mm. Mm.
Mwenzangu akawa na mtoto, nikamchukua na yule. Ilikuwa ukweli mara ya kwanza hapakuwa na upendo. Mara ya kwanza palikuwa na huruma.
Mm. Mm.
Unanipata? Kwa nilimchukua yule, alikuwa ananyanyaswa na za naye. Kwa nikamchukua nikawa natulia naye, lakini wakati ule ndo na mimi ndo naanza anza hapo mambo.
Mm. Mm.
Ndani kulikuwa hakuko vizuri, lakini nilitulia naye kwa kumuonea huruma mara ya kwanza. Kwa baadaye tukaendaenda, unajua ile mwanaume bwana. Tukaingia kwenye mahusiano. Kuingia kwenye mahusiano kweli naye akawa kama ana baraka fulani, mambo yangu akawa mwelele,
Yamefunguka.
Mm.
Kwa nikapata hizi sasa hivi anaita sasampa.
Eh.
Sasampa.
Basi nikawa nazipata.
Mm.
Siku mbili tatu mambo yakakaa vizuri kidogo, alhamdulillah.
Mm.
Yule mchizi yule jamaa yake ambao waliachana, ambaye ndio ana mtoto wake, nimewakuta ndani kwao.
Eh.
Kwa nimepigwa shoti ya umeme mpaka sasa hivi nimeishiwa power.
Aisee, pole sana. Chumbani kwako
Home kabisa ndani.
ulifanya nini?
Nilifanya cha kwanza akasema mimi nimekuja kumuona mtoto, lakini cha pili kile ilisababisha mimi niingie hata gym. Hii ni true story. Baba alijaza yule.
Okay. Mm.
Jamaa kidali.
Mm.
Asikudanganye mtoto anasema wewe ukimfahamu sio nini na nini, lakini pale nilichemka anko. Chuma kimepanda juu fa kwamba nimekuja kumuona mwanangu.
Ndio, ukawa mpole.
Kwa mimi nilichokifanya mimi pale kiustaarabu nikamwambia basi baridi, kwa sababu mimi mwenyewe bado nimekuja kwenye mji wa watu najitafuta, tusiyatafute ya kuyatafuta.
Mm. Mm.
Cha kufanya wewe mchukue mtoto sasa, ikiwezekana na aliyemleta mtoto muende tu mniache.
Mwende. Mm.
Wakana yule mwanamke nilitegemea labda analia, bwana umenifumania ni nani, akawa anatabasamu. Kaona basi mimi nilikuwa daraja.
Na
Mm.
Kwa nimejifunza hapo, nimepigwa tukio, nimejifunza,
kumvusha kwenye matatizo.
Mm.
niko sawa.
Uko sawa kweli Jay?
Niko sawa. Yaani nikikumbuka nataka kulia.
Mbona kama pole sana.
Eh, ndio unavyosema uko sawa, nauliza uko sawa kweli?
Pole. Hii hali ilikutafuna kwa muda gani hadi kuja kukaa sawa?
Mm.
Bali ilinichukua.
Mm.
Ilinichukua.
Kama utaweza kushare hiyo story, vitu gani ambavyo ulimfanyia wakati mpo wote?
Cha kwanza ilikuwa kilichokuwa kinaniumiza zaidi, sijui ni kupenda kupitiliza au kukea kupitiliza, kwa sababu yeye alikuwa na mama yake, yani yule binti alikuwa na mama yake, alafu mama yake ni mlemavu, anatembea.
Mm. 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 Kwenye wheelchair. Mm.
Sasa alikuwa hiyo yenyewe hana.
Mm.
Unanipata zile familia za hivyo, nadhani unaelewa.
Naam.
Mm.
Mimi nikazingatia nini, mimi mkubwa wake, yani akiumwa kidogo tu mimi. Kwa mimi malengo yangu yalikuwa makubwa kule mwanamke, japokuwa alikuwa na mtoto. Malengo yangu yalikuwa makubwa fu.
Mm.
Na mimi ndio hivyo, nilikuwa sina mtoto, kwa yule ndio alikuwa kama mwanangu.
Mm.
Unajua, lakini baadaye nikaja kujua kwamba baba mzazi, baba mzazi, baba wa kambo, baba wa kambo.
Mm.
Tunatumia baba mlezi sasa hivi.
Baba mlezi. Sasa hivi anaita baba mlezi.
Naam.
Unaona mpaka nishaanza kusahau.
Sio kama Ndaro na Whozu jinsi wanavyoishi na Lola. Mm.
Kwangu ilikuwa tofauti kidogo. Mimi nilikuwa nakea vizuri, kila kitu kilikuwa sawa, lakini ukweli kwamba yule mwanamke licha ya mateso yote ambayo amepitia kwa yule mwanaume, ana upendo sana kwa yule jamaa.
Mm. Mm. Kwa yule anampenda yule. Mm.
Kwa wakati mwingine mapenzi yana nguvu sana kuliko mbwembwe na kumhudumia mtu.
Mm.